Chigu. Njoo mara moja mdogo wangu.
Kaka, ungengoja tumalizie kuchuma mboga kwanza.
Poa. Wewe bwana hapo kwa mimi.
Ah. Njoo bwana, kuna mawazo kidogo nimeyapata hapa, tubadilishane nini?
Ah.
Kwa hiyo wote au mmoja?
Ah, hata yeye njoo. Wote njooni.
Wote.
Wote njooni.
Haya.
Wote njooni. Chigu.
Duka yao.
Lakini hamna bakuli mpaka kuna majani huko.
Sawa mzee bwana itakuwa mambo.
Kaka, naomba basi nisaidie bakuli hilo.
Ah.
Antajua. Hapo sasa tuangalie hivi nani hivi. Si unajua.
Ah, vidawili.
Tunakugana vidudu.
Kaeni. Sasa bado huyu anachamba chamba mboga, kiujumla tu nimewaletea wadogo zangu.
Ndio, tuko hapa tuchague wote.
Na ukuiteni kwangu kuna wazo mimi nilipata.
Wazo gani kaka?
Na ikiwa kuna tatizo waga tunaliwazaga muda mwingi. Wadogo zangu kuhusu shimo.
Ah.
Mimi na wazo kuhusu shimo.
Ehe.
Hivi muda wote tunakaa tu. Mimi, wewe na bwana Chibu tunawaza kwamba shimo itakuwaje. Lakini kitu kimoja ambacho tumepata msaada. Mimi nadhani hili swala tungemshirikisha bi mkubwa.
Mama.
Tumshirikishe mama. Kwa sababu baba mara ngapi labda tumeshakaa naye lakini anatuambia kwamba wewe puzi tena sitaki kabisa nisikie. Sitaki, sitaki. Lakini na imani mama inaweza kaa ni msaada mkubwa kwetu. Mama tukimgusia hili swala hatakaa nalo kimya. Kwa sababu usizani kama mama mwenyewe anafahamu kuhusu shimo. Mama mwenyewe naye ana hamu pia kujua ndani ya shimo kuna nini. Hivyo basi nilichomuiteni hapa tujadili kuhusu hili. Tumuite mama tukae naye chini. Mama, sisi bwana kuna kitu tufanye. Tunamwelekeza yote, mama atatusaidia.
Hilo wazo.
Eh?
Hilo wazo kaka.
Hilo ni nzuri.
Eh, ndio.
Lakini mimi niliona kwamba tuachane nalo hili swala kwa sababu kama baba mwenyewe hajatukubalia, mama anaweza akatukubalia kweli?
Chigu, wewe unaonaje?
Hamna.
Ngojeni kwanza tuendelee kwa mama, alafu tunamsikiliza mama. Kama mama akisema tuache, basi tuacheni. Au ikishindikana kweli kama hamna msaada mwingine kwa ninavyoona mimi, lakini inabidi tuache, maana mpaka akapinga mama, sijui kama kutakuwa kuna kitu kingine.
Wadogo zangu, sikizeni mwamini kitu.
Kulika kaka.
Hili jambo sio la kulikalia kimya.
Kaka.
Mdogo wangu, sikia bwana.
Tegereza nkulongela. Yaani mama kabisa mama nikaa kotogola jambo.
Na tumeshaamua kufanya.
Sio sijui tukubalie. Kwa nini bwana tukubalie?
Yaani wewe togola. Baba kale mama mako.
Sikizeni wadogo zangu.
Afu huyo anapenda huyo huyo bwana.
Hebu tushirikianeni. Hili kama ni letu la kwetu ni moja, tumeamua kufanya. Sasa mbona bwana Kivumbi tunakatishana tamaa?
Ah. Kaka unajua nini?
Eh.
Yote mawazo mimi nilionelea kwamba tuachane nalo, lakini kama mmekubali basi tumshirikisheni mama.
Sikieni. Hili swali silale leo. Yaani lisilale. Bado la moto la moto hivi tumpelekeni mama. Mama yule pale baba atakaa naye chini. Atamweleza vizuri. Baba ataelewa. Tutajua tu ndani ya shimo kuna kitu gani. Si ndivyo wadogo zangu?
Hilo limeisha.
Ndio basi sawa.
Eh?
Hilo limeisha.
Sasa kumbe bwana Kivumbi letu liwe moja.
Sawa. Eh.
Lakini unapoanza kutia mashaka kwamba kusema kwamba sidhani kama atakubali.
Sawa.
Atakubali kweli ujue.
Ah,
Anakubali bwana.
Ah?
nakubali.
Vipi bwana?
Sawa.
Eh.
Ngoja tumalizie basi pale
Ndio hivyo.
Ah.
kuchuma mboga.
Ngoja tuendelee kuchuma mboga, njaa inauma
Eh.
Sawa.
kweli. Si mwenzetu tushatafuna miogo.
Sasa sikia. Ile miogo ya kule nyuma kwani mlisha nini? Mlisha chimba chimba kidogo.
Bado kule.
Sasa ilidereka basi tule jioni.
Ndio maana tunakwambia hapa tumalizie kwa sababu
Ndio sasa bwana tumeweka
Basi ngoja mimi nichukue jembe nikaangalie miogo ya pale Maganza.
miogo mpaka na jembe nayo ya kuchemsha wewe na siku la hivyo unachukua nayo bwana.
mwenyewe watu kaka.
Basi sawa, haina shida.
Poa.
Ngoja mimi niende.
Bado tumalizie kuchuma. Unajua mama akitoka shamba huko wamechoka hapa anaweza akasema si wapumbavu.
Sasa ndio shida.
Lakini eh
Mtoto wake ameenda naye shamba huko. Watu wacha wanaume tuko. Ah. Ingekuwepo dada hapa angetumaliza.
na hata kupika angepika.
Angepeka. Aje kwanza. Ila wewe, yaani
Mama anakubali kweli lakini.
anakubali kwa sababu anakubali. Hivyo hivyo. Mama yule anakubali kwanza. Ninavyomjua mama, anavyotukubali. Mama anakubali. Oh. Bwana, kama vipi kama bado tuendelee.
Bado kidogo.
Eh? Inatosha. Wakichanganya na dagaa wa juzi wale.
Afu kumbe kweli dagaa hapo.
Nyanya chungu mabamia.
Ah, basi bana.
Ili tuliweke mbolea ili sio mama nakufa.
Sasa tunaenda kupikia huko. Ya pesa. Mkunjake kisasa hicho. Vipi atapake? Kwani kishatoka hicho?
Wewe. Ah. Na kila jana nimemkuta kwa mama Asma pale.
Chiku. Chiku. Hebu mwite Kivumbi mje. Haraka basi.
Oya wewe. Kwa Kivumbi. Njoo kwanza. Bwana tuongee bwana bwana kusikia bwana.
Wadogo zangu, njoni kwanza, kuna jambo kidogo tuongee ongee, mnajua asubuhi. Tuenda kuchuma kabisa majani ya machaichai.
Sasa ndio brother na.
Sawa, wadogo zangu. Hebu kwanza kaeni chini.
Tukae chini.
Kaeni chini. Kaeni chini.
Tukae hapa.
Nadhani kama umekala sita kidogo.
Hapa hapa natosha.
Sawa. Sasa wadogo zangu, kwanza Joeli wa pale bondeni kuna mizigo aliniambia nikakabidhi, sijui ni kama kitu gani.
Ah, hiyo imeisha hiyo.
Maisha yenyewe mnajua.
Hiyo ishaisha hiyo.
Basi sawa.
Hapo nikafikiria kweli sijui kama sema hapa fresh.
Imeenea?
Hii imeenea.
Basi sawa.
Chigu, kalete pochi yangu pale.
Nenda.
Nenda basi na wewe.
Wako nakuagiza.
Bwana, yani kwa vile ndo mdogo ndo kama tumesema hivyo bwana.
Nenda bwana.
Alafu kaeke na majani ya chai.
So akatengeneze kabisa chai.
Hiyo mshamba hiyo. Ngoja akaeke wewe, sina mazungumzo naye.
Sawa sawa. Ngoja aje, maana kama kuna mawazo kidogo nimepata kuhusiana na ile shimo, kwa sababu kama unafahamu tupo watatu tu mwenyewe na baba katoka sasa hivi.
Ndio. Kweli.
Kwa hiyo mimi nilidhani Chigu, hebu kaa, nadhani wakati nasema na kakako ulikuwa umetoka mmoja kuchukua pochi ya mkubwa wako.
Ndio.
Lakini mimi kuna mawazo ambayo nimeyapata kuhusiana na ile shimo. Kama tunavyofahamu baba saizi hayupo kwetu. Ile wazo tutoka kujadiliana, nadhani huu ndio muda wake. Kwa sababu saizi
Mungu akubarikie.
basi poa, haina shida.
Safi safi.
Saizi baba hayupo, huu ndio muda mwafaka. Tumuite mama, mama sipo ndani. Ndio. Tujaribu kumuelekeza juu ya ile shimo. Labda mama atatupa kidogo mwongozo, atakaa na baba. Mwisho wa siku tunaweza tukajua ndani ya shimo kuna nini bwana.
Hilo acha.
Sasa kamute mama, kamute mama. Kamute mama, mbona kwa mjeuri?
Salama basi tumuite. Mama.
Muite basi.
Mama.
Mwite.
Nenda kamuite bwana.
Mama.
Anakuja.
Anakuja.
Anakuja bwana.
Sawa basi.
Wanangu, kuna nini hapa?
Mama. Karibu bwana.
Na nyinyi mshaanza sasa asubuhi. Ehe, niambie ni wanangu.
Si tuko sawa.
Kuna habari gani?
Habari ipo mama.
Kama ipi?
Mama. Sisi nadhani wanao, lakini ndani ya kuwa wanao kuna jambo kidogo linatushangaza kuhusiana na baba. Baba amechimba shimo kama mwenyewe unaona, lakini sisi wanaye hatufahamu kabisa lile shimo lina matumizi gani, lile shimo la kazi gani, hatulifahamu. Na tulishawahi kukaa naye, alituambia kwamba haiwezekani kabisa mimi kulijua ile shimo kwamba ndani yake kuna nini. Sasa basi, yule baba na we mama, tunakuomba wewe kama mama yetu, hebu jaribu kaa naye chini umwelekeze kwamba watoto wanataka ajue lile shimo la kazi gani, umelichimba la kazi gani, watoto wanataka ajue. Sasa tukaona tumekaa tumejadili, kwa kuwa wewe mama upo, ngoja tukufikishie wewe ili wazo, labda unaweza ukakaa na baba ukamshauri akakuelewa mama.
Sawa kabisa wanangu, nimemsikia. Kwa kweli ile shimo mimi mwenyewe nalionaga, lakini kila nikimuuliza baba yenu ni mkali.
Ndio.
Kila nikimuuliza baba yenu ni mkali, simuelewi. Kwa hiyo hili swala kama mimi nimeshaliona lina utata.
Ni kweli.
Linanileteni hofu. Kwa kweli mimi mwenyewe kila siku naliwaza lile shimo, tunagombana kila siku kuhusu shimo. Lakini lazima nitakaa naye. Nitaongea naye. Na itajulikana kachimba lile shimo lina maana gani.
Ni kweli kabisa. Maana sisi kama wanao tunatumiza kichwa, tunafikiria sana kuhusu juu lile shimo kwamba lina kazi gani. Kumbe mithali naye mama mlifahamu hilo. Basi niseme kwamba tu vizuri.
Hilo lazima ataliongea kwa sababu mimi ni mke wake.
Ni kweli.
Siri ya baba ni ya mama, siri ya mama ni ya baba.
Ni ya baba.
Imeisha.
Basi mimi tulivyokuita hapa mama, mimi nikajua na wewe unajua.
Hamna, mimi sijui, lakini itajulikana.
Labda tuambie kidogo.
Kumbe baba kuwa mkali sio kwetu sisi tu, mpaka kwa mama.
Basi mama, mpaka kwa mama. Sawa, lakini baba yetu tunamfahamu.
Lakini hilo litaisha, litajulikana tu kama kachimba lina maana gani.
Hivi mama.
Mhm.
Hayo si mshamaliza au bado?
Si tumeshamaliza kwa sababu mithali amesema mama tu kwamba atakaa naye baba ataongea naye
Haya.
Njaa.
vizuri. Yameisha hayo.
Njaa inauma, kiporo cha jana kwani kimeisha?
Yaani wewe unakaa tu unaza vipolo.
Kapike chai basi pale, mimi nimeshona majani ya chai kuhusu kapike chai.
Sasa mama, basi tuwe kaendelee na kazi zako kwa sababu si ndio hilo tulikuitia mama.
Ehe. Haya wanangu, yaani nyinyi msijali, kwa hilo litaisha.
Basi sawa mama.
Eh.
Sawa, tunakuombea.
Haya.
Ehe. Bwana kitu chako bwana, semaga kitabu cha mzee tukaliwa na nyoka. Si ndio? Basi tunakupikia chako hapa.
Oh, kaka wewe upendi viporo.
Vipolo achana nazo, achana nazo, ila kikubwa kwamba naona kwamba tena tumeshafanikiwa.
Sasa tushafanikiwa ndio na kuuliza kiporo au upeleki.
Hebu nijipe bwana.
Nisichokijua mwenzenu kiporo nishakula, kwa hiyo hapa sasa hivi sina hata shida ya kiporo.
Sijui unaelewa.
Unaona wewe ushakula.
Mimi nikaona njaa imezidi, nikashika kidogo nikala, lakini sijamaliza chote.
Mapema. Sawa.
Haina shida. Mkumbili si ipo.
Unaenda kula kwa mama nani? Kwa mama Max hapo ndipo. Yeah.
Nitakuletea habari za Shakira.
Sawa.
Shenzi wewe.
Najua hapo una
Au twende wote
Sawa sawa.
Shakira.
mwana.
Twende wote na nani? Huyu kanidoe bwana, wewe tulia.
Ah?
Eh.
Ila nimekupa mimi hiyo lakini.
Wewe si umenipa ya kwangu.
Ah, baridi nini?
Mimi naingia ndani na kunywa maji naenda hivi.
Lakini wenyewe wadogo zangu angalieni mambo yenu mnakifanya mshakuwa tayari.
Hamna bwana kaka.
Angalieni bwana.
Sisi tuko fresh bwana, yani sisi hamna tena.
Basi sawa mdogo wangu, mimi nadhani hili swala mzee nimemwachia mama. Sasa limeisha mdogo wangu. Kama una shughuli zako nenda kaweza kufanya. Si ndio bwana?
Ah, mimi ngoja niende nikachukue kikuni pale.
Sio pale. Basi sawa dogo zangu, mimi mwenyewe nipo hapa. Nitajua tu mtu.
Ah.
Mabala Ifemboi yanulagamsilaga kijakazi wangu ishughuli ya kutenda. Mabala Ifemboi yanulagamsilaga kijakazi wangu Isaha niyo ni shughuli ya kuyatenda Nairobi. Nimekuja kuwapa kazi leo jioni, mnaenda kuvunja mahindi shambani, sawa? Mahindi yale yote yawe yamevunjwa, sawa? Wewe njoo, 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 njoo.
Wajumbe, nimewaita hapa kwa swala moja tu. Kuna jambo la huzuni. Ndugu Salum jana alikuja hapa muda wa saa 2 asubuhi, alikuja kutoa ripoti kuwa amepotelewa na mdogo wake. Kwa kuwaita hapa ili wote tupeane taarifa na tujue tutafanya nini. Kwa hiyo basi, waiteni kwenu hapa, nahitaji tujadili swala hili. Je, tutafanyaje? Kwa hiyo jamani, jambo hili ni gumu na pia ni zito katika kitongoji chetu cha Ngaramilo. Nimewaita hapa ili kama kuna mawazo tujitahidi kuyatoa ili tujue tunafanya nini, kwa sababu hili jambo sio lepesi. Kwa hiyo ndugu zangu, mnaonaje kwa jambo hili? Dada hapo.
Ndugu mwenyekiti, nilikuwa na hoja. Huyo mtu amepoteaje poteaje?
Kwa taarifa niliyopewa na mlengwa, nilimuuliza, aliniambia amepotea hii kama siku ya tatu hajarudi nyumbani, na sio mazoea, lakini imetokea ghafla. Jamani, kama kuna mwingine mwenye maswali, karibu.
Ndugu mwenyekiti, kwanza nitoe pole kwa ndugu yetu Salum, maana kutolewa na mdogo wake sio jambo rahisi. Tunajua anaumia sana, ila tu niseme pole ndugu Salum. Sasa ndugu mwenyekiti, ili jambo sisi tumelipokea vizuri haswa, lakini ukiwa kama wewe mwenyekiti, una majukumu gani juu ya hili swala? Maana wewe ndio mwenyekiti, majukumu yote unayo wewe. Sisi kama wajumbe tunakusikiliza wewe mwenyekiti. Nimemaliza.
Asante kwa swali lako zuri. Jamani, kutolewa kweli ni kugumu, ila ninachowaomba jitahidini mtafute mlinzi. Ina maana kila mmoja awe mlinzi wa, yani ni jitihada ya kuzidi kumtafuta ndugu nani Nasoro, sababu hili jambo ni zito, na pia mimi nizungumze labda ndani ya siku 2 hizi, basi tuwe tumejitahidi kulifanikisha jambo hili. Kinachofuata basi majukumu mengine mtaniachia mimi, nami nitajua nitafanyaje. Na mwenye swali? Kama hamna, basi mimi niahirishe mkutano mpaka siku nyingine tutakapo tena kukutana. Mungu awe pamoja nanyi, tuwe tunashirikiana kwa jambo hili. Asanteni.
Ndugu yangu, hili ni jambo zito sana, lakini sio lako peke yako, ni vijana wote. Nasi tunaumia kama unavyoona, ila tutajitahidi.
Naomba jitahidi mwenyekiti, kwa sababu ndugu yangu kapotea na siku ya tatu leo nyumbani simuoni, mtaani namuulizia, lakini ndio hivi naambiwa hajaonekana. Kwa nikaamua nikuletee hili swala ulifanyie kazi. Sina mbadala wowote wa kumpata ndugu yangu.
Hiyo haina shida.
Naomba fanya juu chini kadiri ya uwezo wako. Sawa mwenyekiti?
Sawa, nimekuelewa.
Naomba nisaidie.
Haina shida.
Nisaidie.
Mungu yupo.
Na mimi nitakusaidia. Kipatikana ndugu yangu na mimi nitakusaidia vyovyote vile ndugu yangu.
Basi haina shida.
Naomba hili mwenyekiti.
Sawa, tuko pamoja.
Sawa, nashukuru.
Sawa.
Nashukuru ndugu yangu. Asante. Maajabu ya Mungu. Maajabu ya Mungu. Sawa. Nashukuru jamani. Basi sawa, nashukuru kwa msaada wenu. Mnisaidia. Asanteni kwa muda wenu.
Hamna shida.
Basi niache.
Hamna tatizo, hamna tatizo.
Ni tukio kubwa sana ndani ya kitongoji chetu. Hili tunatakiwa tulibebe, tulichukue kwa jitihada zetu ili tuweze kuona wapi tunapofikia.
Sawa, kwa sababu toka niwe katika uongozi haijawahi kutokea jambo. Sasa limeshtua kidogo kwenye kitongoji, lakini tutajitahidi. Tujitahidi tufanye jitihada.
Basi ndugu mwenyekiti, mimi cha kusema acha mimi kwanza nifike. Umeona? Kwa hiyo tupambane kwa hili. Ni tukio kubwa, tuone tunapoishia wapi, basi tujue yale mengine zaidi ya kufanya. Kwa ndugu mwenyekiti, mimi naomba nikuache.
Sawa, usikae, haina shida.
Nisalimie shemeji.
Haina shida.
Hamna tatizo.
Rafiki yangu vipi?
Ah, naona kwanza mpokee basi.
Dogo, nipe dakika kidogo. Nakupigia hapa niongee na rafiki yangu. Dakika moja, 1 minute. Dakika moja mwanangu nakupigia. Tulia dakika moja. Vipi?
Safi. Naona kweli.
Dogo, dogo. Tulia, tulia.
Safi.
Rafiki yangu sasa.
Ndio.
Rafiki yangu sasa mimi nilikwambia tangu siku ile. Sasa nimeshaanza kupata wasiwasi.
Nini tena
Rafiki yangu nimepata siku kadhaa tu tayari ushaanza kuwafagia vijana.
Hapana.
Imekuwaje sasa?
Kilichokuwa kimetokea wakati naenda kule shimoni, nafanya mambo yangu pale shimoni.
Eh.
Yaani baada ya kumaliza kuna yule dogo kaniona.
Alafu
Baada ya kuniona nikaona sasa bora nimuondoe, kwa sababu nikasema nisipomuondoa ishu inabuguruka mtaani, kunakuwa ishu inakuwa ngumu.
hiyo kuficha hilo nalo. Ah.
Wewe unafikia kwa hata wewe ungefanyaje?
Hilo nalo. Lakini sasa wewe makini rafiki yangu.
Ah, kwa makini nitakuwa.
Kwa sababu tutakuja kupigwa mawe. Bwana hii zenye akisema kanisa akasema bwana yule ndo anafikia pia.
Yaani mimi mwenyewe nilikuwa sijapenda kwanza.
Eh.
Yaani mimi mwenyewe sijapenda. Kwa hiyo hapa sasa hivi umakini nilioweka ni mkubwa kuliko ninavyofikiria.
Eh.
Ni mkubwa sana.
Jitahidi sana brother.
Hata ule muda sasa niliokuwa nafanya kwenda naubadilisha.
Yaani na
Nitafanya usiku wa manane sana.
Haya ili maana tutakuja
Ili bora nifanye leo kazi nifanye kesho, kwa sababu ile inakuwa cha kwanza nisamehe.
Mimi ni kweli kama wewe umenifagia ni kweli nimetoa ushahidi. Lakini sasa wewe makini kwa sababu vitu hivi mwisho wa siku maana nasikia hata kuna kamlevi kanaongea ongea mtaani. Sasa hili swala litaleta shida.
Oho.
Eh, jitahidi.
Hili inakuwa makini.
Eh.
Lakini cha kwanza ni furahi tu.
Eh.
Juzi tu hapa yani nimenunua simu.
Ala.
Cha kwanza nimenunua simu.
Bwana Mungu mkubwa. Usimuona mambo yanapoitika la.
Halo. Ni kweli. Yule ananifaa.
Eh, anakufaa. Bwana wewe haina shida.
Mambo yashaanza kubadilika.
Mambo yamenoga.
Yananoga.
Sasa komaa. Komaa.
Huyu naona zote zako hizo.
Ah, huyu kijana wangu huyu.
Zote zako hizo.
Ah, mimi sina masiara. Huyu kijana wangu. Kwanza panda nenda kupeleke nyumbani. Umpeleke nyumbani bwana.
Peleke nyumbani.
Peleke nyumbani.
Nenda naye.
Nenda naye huyu. Ustazi mwe. Eh, haya bwana. Haya bwana.
Rafiki yangu baadaye.
Ah, poa poa.
Odi wifi.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Mama amekaa kivulini wewe.
Mweni sawa. Ti. Leta kiti. Karibu.
Marahaba mwanangu, kwema?
Kwema, naona leo umetutembelea.
Leo nimewatembelea.
Karibu.
Karibu. Asante.
Karibu wifi.
Asante wifi yangu, za masiku.
Safi hali.
Nzuri, shikamoo.
Marahaba, kwema.
Kwema za hapa.
Safi za nyumbani.
Nyumbani salama tu. Nikaona leo niitikie wito.
Haya, karibu.
Maana sema wifi yangu kaniita.
Haya.
Ngoja nikamsikilize kwanza.
Kweli kabisa. Wifi, mimi nimekuita. Maanake kakako mimi simuelewi.
Nini tena?
Yaani kakako kachimba shimo huko nyuma silielewi.
Shimo?
Yaani kachimba shimo. Yaani kila nikimuuliza ni mkali.
Sasa shimo la aina gani tena?
Sielewi kakako. Jana watoto wamenikalia kikao. Mama, sisi tumekuita, baba kachimba shimo huko nyuma, lakini hilo shimo hatulielewi. Nikasema mimi mwenyewe sijui, nalionaga. Kama mnanyi mnalishangaa kama ninavyoshangaa mimi mama yenu, haina shida, nitakaa na baba yenu nitamuuliza hilo shimo kalichimba lina maana gani. Kwa hiyo wifi, nimekuita na ukae na kakako mwaya, umdodose vizuri hilo shimo kalichimba lina maana gani. Manake watoto wana hofu na mimi mamao. Unajua katika maisha wifi, siri ya baba na mama kitu hiki, lakini kakako anishirikishi chochote.
Kimoja. Sawa wifi yangu, nadhani umenifikishia hilo.
Lakini yule nitamiliki, hata niambia tu atasema kama shimo kachimba lina maana gani. Hata watoto nimewashasisitizia hiyo imeisha. Nitakaa na baba yenu, lazima ataongea, atakaa sawa. Kwa hiyo na wewe lazima umfikishie ujumbe kakako, uongee naye, jibu lake akupe kama hilo shimo kalichimba lina maana gani.
Basi wifi yangu. Sawa wifi yangu, mimi nitaongea naye kama Kwa na wewe mwenzangu utaongea naye kama akakupa majibu mazuri, na mimi kama kanipa majibu mazuri, basi utaambizana kwamba bana kuhusu lile shimo kuna majibu hayo ambayo ameyatoa.
Haina shida wifi.
Mimi nitakaa naye kakaangu, hawezi akanipinga.
Sawa kabisa. Na mimi mwenyewe nikasema lazima atasema tu. Si unajua wanaume?
Hawezi akanipinga. Kweli. Haya kaka naye amechimba shimo afu nalitumia bila kujua ile itakuwaje.
Jamani majanga. Bila kushirikishana mke na mume.
Sasa wifi yangu mimi nitamwambia.
Unaona haya.
Nitafuata hapa hapa nyumbani.
Haya.
Ila nitaulizia haupo, basi nitakuja nitaongea naye.
Haina shida wifi. Haya.
Basi wifi, ngoja mimi niondoke.
Haya wifi.
Nitakuja siku nyingine kuwatembelea.
Haya, na mimi mwenyewe sijapika.
Hamna, usijali kwa hilo wifi.
Haya wifi, nikusindikize.
Sawa. Hamna wifi yangu, mimi naenda tu.
Haya wifi, safari njema.
Haya. Sasa ngoja mimi nipite na hii.
Haya, haya wifi.
Haya, utaniagia tu.
Haya.
Haya.
Jamani, mwanaume ananipa majanga. Watoto wanashangaa ile shimo. Mimi mama yao wanamweka. Lakini litajulikana ile shimo kalichimba kwa tatizo lipi.
Hodi.
Karibu dada.
Asante.
Ah, karibu sana.
Asante kaka.
Karibu.
Asante sana kaka.
Karibu sana. Kiti hiki hapa dada. Ah. Vipi za nyumbani dada?
Nyumbani salama kaka, sijui nyinyi.
Salama, karibu sana bwana.
Asante, shikamoo kaka.
Marahaba, za nyumbani huko.
Nyumbani salama, sijui wewe hapa na wifi na watoto.
Ah, wote wako salama.
Salama.
Ndiyo dada.
Wako wapi mbona sijasikia?
Ah, wifi yako alizunguka huko jalalani, anatafuta tafuta mboga huko. Watoto wengine wameenda kucheza.
Kweli wale watoto.
Ya, wale michezo saizi mpira wengine.
Sasa kaka, mimi nimekuja hapa kwa jambo moja tu.
Ndiyo dada. Karibu.
Asante. Nasikia kwamba kuna shimo humu, shimo.
Shimo?
Shimo.
Kakwambia nani?
Na hilo shimo umelitumia bila wifi kujua wala mwanamke watoto kujua.
Sawa. Kakwambia nani kwamba kuna shimo nalitumia wengine hawajui, nalitumia mke wangu hajui? Aliyekwambia nani?
Mimi wifi ndo aliniambia. Kweli kaka?
Ndio.
Yaani aliyeniambia kuhusu hiyo habari ya shimo ni wifi yangu. Siku moja aliniita hapa hapa nyumbani. Niambia wifi, njoo na shida nawe. Nimekuja hapa kanielezea kwamba wifi, nimekuita kakako amechimba shimo, lakini hilo shimo hatulielewi mimi na wanao. Kwa hiyo nachokuomba kaa na kaka yako umuulize ili akuelezee kwamba kuna nini ndani ya ile shimo.
Mke wangu mimi ndio kakwambia.
Ndiyo kaka, sasa hujanielewa?
Kweli shimo lipo, lakini ni mali yangu, sio mali ya familia wala dada wala na mtu mwingine. Shimo nimechimba ni mali yangu. Wewe linakuhusu nini mpaka utoke nyumbani huko uje hapo niulize kuhusu shimo? Kaa wifi yako kakwambia na kakwambia linanihusu mimi. Wewe shida yako nini?
Sawa kaka, lakini sawa ndio umechimba shimo ni mali yako, ila tambua kwamba watoto nao wana haki ya kujua kwamba kuna nini ndani ya hilo shimo.
Kuna kingine kilichokuleta?
Kuna kesho na kesho kutwa. Hapana, ni hilo shimo, ni hilo hilo.
Ni hilo hilo shimo. Ni hilo hilo tu. Naona pamekushinda hapa sasa. Una histori na mimi? Naona tu nyanyuke uondoke. Mke wangu nimemwambia alimuhusu. Watoto zangu nimewaambia hayawahusu. Wewe nawe dada utoke nyumbani kwako kwa mme wako uje hapo niulize shimo. Naomba nyanyuka tu kiti hapa uondoke.
Sawa kakaangu, mimi nimekuja kwa ajili ya hilo
Nilijua unakuja kwa mambo mengine tujenge vitu vingine vya maendeleo. Kumbe maendeleo yangu mimi unataka kuyajua maendeleo yangu mimi. Haya.
Haina shida kaka, mimi naondoka.
Siamini. Hata usiporudi tena sawa.
Sawa, ndo majibu yako.
Watu wengine sijui wakoje. Yaani utoke kwako uje hapa. Oh kaka, kuna shimo. Kuna shimo. Mke wangu anayenipikia chakula kila siku. Bora nende kwenye kikao nilichokuwa natarajia kwenda. Mke wangu huyu naye mara natoka hapa mpaka kwa dada yangu. Bwana. Muda umeenda. Mama Kivumbi. Mama Kivumbi.
Ale mume wangu.
Nakuita.
Haya. Baba vipi?
Salama.
Nilikuwa nachuma mboga huko.
Safi. Chukua kiti kwanza hapa na kikao na wewe mara moja.
Haya. Haya baba.
Mke wangu, kilichokufanya umuite wifi yako aje hapa nyumbani kwa habari ya shimo ni nini?
Sawa baba. Mimi kilichonifanya niende kwa dada yako, watoto wananisumbua kuhusu lile shimo. Nikamshirikisha dada yako ili akuulize umeshimba shimo lina maana gani? Ndio hivyo baba.
Sawa. Lakini mimi si nimekukatazeni kwamba shimo ni mali yangu mimi. Sihitaji mtu kufika, sihitaji mtu kufanya chochote. Tatizo liko sehemu gani mpaka uende ukamwambie dadangu mimi?
Sawa mume wangu, mimi nimemwambia nikajua ni dada yako. Kwa hiyo kama nimekosea naomba nisamehe. Nisamehe mume wangu.
Sihitaji kujirudia.
Asante mume wangu.
Nishasema lile shimo sihitaji mambo mengine yaendelee.
Sawa kabisa baba.
Sihitaji tena.
Sawa.
Mimi naenda kupumzika.
Sawa baba.
Hivyo vitu jua kali, uchukue viweke mkononi, ndio uendelee na mambo mengine ya mboga mboga na vingine. Ila msosi leo uwahi kidogo, sababu kuna kikao cha jioni pale, tukafanye vikao vingine.
Haya baba. Haya baba. Kivumbi! Njoo na wenzako. Wanangu, mlikuwa wapi?
Kwa tunaangalia mboga kabisa kwa maana tukajua mama umechoka, tuchukue mboga kabisa.
Haya, karibuni, nina shida na nyinyi.
Ah, sawa mama.
Mada tulikuwa tunaanzia huko nyuma kuchuma kisama, tukaenda pale.
Haya, karibuni wanangu. Wanangu, nimemwiteni na mimi mama yenu, ule ujumbe kuhusu ile shimo nishafikishieni shangazi yenu, nikampa ripoti.
Naona kusema bwana mtoto wako anachimba shimo huko nyuma, watoto wamenilalamikia. Nikabadilika kawa mkali. Kaanza kufikia dadake pia na mimi. Yaani haelewi.
Yaani baba akaanza kumsusia shangazi pia.
Hata shangazi yenu eh.
Sasa mbona kama wewe unataka kuuza?
Sasa mama, wewe kama ukiwa umeelewa.
Eh.
Sasa hivi yani sasa hivi unafikiria tufanye nini?
Sawa kabisa mwanangu. Unajua siri ya ndani baba na mama kitu hiki, lakini baba yule kawa mkali. Lakini nachomwambieni wanangu, kaeni kwa amani. Ile shimo lipotezeni, tuanze maisha mengine.
Ni kweli, lakini mama, mpaka unasema tuachane nalo shimo. Yaani hivi wewe utamani kwamba tufahamu ndani ya shimo kuna kitu gani? Yaani kirahisi rahisi tu mama anasema kwamba tuachane nalo shimo. Mama, sisi kama wanao bado tungetamani kujua ndani ya shimo kuna kitu gani mama.
Umesikia baba?
Naam.
Baba anakujibu mama. Siku zote mkubwa ni mkubwa, mama ni mama. Mpaka mama anatuambia kwamba tuachane nalo, basi tujaribu kumuelewa mama. Tuachane nalo, kwani kuna shida gani?
Ndio hivyo wanangu, achana nao.
Wewe unasemaje?
Mimi kaka sina la kusema kwa sababu kabla tujakaa na mama nilimwambieni kwamba baba kama kakataa kutuambia sisi, mama sidhani kama kuna kitu anachokifahamu. Ndio haya sasa yametokea. Hamna kitu anachokielewa mama na baba ndo anazidi kuwa mkali.
Basi sawa, hiyo haina shida tu. Basi ngoja tukuelezee kuhusu ile shimo. Si ndivyo wadogo zangu?
Mama umeeleweka baba.
Haya wanangu, kaeni kwa amani, tukae kwa upendo.
Haya mama, si ngoja tukaendelee kuchuma kisamvu huko nyuma.
Eh. Haya, haya.
Ehe.
Jamani, maisha haya baba ananipa changamoto sana kuhusu hawa watoto. Watoto wananifikiria mimi na baba letu hili moja, kumbe sielewi kitu.
Mwabala ifimboi ijanilo msiraga fijakati wangu nitaha niwalamse niwalongele imbuli yangu kwamba choni chatutenda leloni.
Mume wangu, ndio hiyo simu nasema tusijui.
Chigu, njoo haraka. Haraka sasa, njoo.
Baba nini?
Nimefika sasa hivi hapa, nimefika mamako ameanguka hapa. Sijajua kilichomwangusha ni nini.
Mama. Mama. Mama.
Nenda kawaite majirani hapo chini waje haraka. Kimbia, kimbia sasa kwanza, nenda kwanza tumuokoe mamako. Kama vile tulivyokuwa tumemaliza msiba wa mama yenu. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Hodi hodi bwana.
Karibu, karibu karibu sana.
Si habari za hapa.
Salama salama, karibu sana.
Nafikiri na mimi nakukaa kweli. Ona hapa nani busati inaruhusu kabisa.
We kaa. Hapana, kaa tu.
Habari za hapa jamani.
Habari za hapa kama unavyotuona.
Ndio.
Shikamoo.
Ah, vipi?
Ah, safi.
Habari za hapa jamani.
Aisee, poleni sana.
Tushapona. Haya ni mambo ya Mwenyezi Mungu na ashaamua yawe hivi. Basi nilikuwa najaribu kuongea na wanangu kidogo ili nini cha kufanya na kutulia, tupange mambo mengine.
Ndio.
Bahati nzuri na wewe umekaribia kwenye mazingira haya, basi tukukaribishe kwenye kikao hiki. Karibu sana.
Asante sana. Kweli mimi kwanza niseme nilisikitika sana, nilipokea kwa masikitiko makubwa ile taarifa, lakini tunasema aliyopita amepita, kwa sababu kifo hakijawahi kuridhika.
Ndio.
Kila siku tunazika, lakini tuliopo tunatakiwa kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Kwa hiyo kwa wakati huu tugange mapya, watoto tuendelee sasa kushikamana na baba yetu, kwa kuwa mama tayari kashatangulia mbele za haki, lakini tusihuzunike kwa sababu haya mambo yapo. Yaani Mungu ndo anajua sisi kesho yetu. Sisi inawezekana kesho mimi nikakuta tena sipo. Kwa madam tupo tunaishi, basi tuendelee kujipa moyo. Hatuna sababu ya kuhuzunika, maana yameshapita ya.
Ni kweli kaka, na ndio maana nilikuwa nawapa usia mwanangu hapa na wewe. Bahati nzuri umepita mle nilipokuwa napita mimi. Ni jambo la kushukuru, ni jambo la kumwachia Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo kila kitu hapa duniani.
Okay. Sasa mimi nadhani
Ndio.
kwa sababu nimepita tu niwajulie hali, lakini pia nione mnaendeleaje.
Ni kweli.
Sisi ni ndugu, na ndio maana sisi sio tena marafiki.
Sawa.
Sisi ni ndugu. Shida yako, shida ya familia yako ni shida yangu, shida ya familia yangu ni shida yako. Kwa hiyo tuna sababu ya kila kitu tushirikiane. Mimi nikaona ngoja nipite hapo niwajulie hali, lakini vinginevyo niweze kwenda na shughuli zangu zingine.
Sawa.
Basi jamani, mimi ni watakia mapumziko mema.
Haya haya.
Nawashukuru sana.
Sawa.
Sawa sawa.
Msindikize babani kidogo.
Haya sawa sawa.
Sasa nashukuru kwa kufika hapa kwetu, sababu kama vile mwingine yule anasoma, itabidi niwape usia kidogo, ili hata yeye mtoto asiwe na fikra zingine, ajue nini maana ya maisha.
Ndio. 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 Na ni kweli.
Sawa.
Sababu hawa bado ni vijana, hatuwezi kujua kesho zao.
Ni kweli.
Kwa lazima uwasimamie. Unajua mama alikuwa ni mshauri wako, mtu wako wa karibu na ulimzoea, lakini hawa tunaamini kwamba amekuachia watoto.
Hapo kidogo nyamazeni mpaka wamalize wale. Maana mnapoongea nyinyi na wale wanaongea inakuwa si.
Kwa hiyo kama amekuachia watoto kwa sasa, wewe kuwa makini na hawa watoto, watengenezee kesho zao, kesho watakuja kuwa watu wazuri.
Action.
Nikushukuru.
Nashukuru sana kaka. Kila la heri.
Hamna shida.
Asante sana.
Safari njema kaka.
Haya.
Baba. Baba.
Baba vipi? Baba. Kwani kuna nini?
Naumwa mwanangu, naumwa.
Kimekuta nini baba?
Naumwa baba yenu.
Shida nini kubwa?
Homa, homa. Homa.
Imekuanza muda gani sasa?
Wakati natoka. Natoka mimi sikia vibaya sana.
Twende hospitali basi.
Bado naumwa.
Kwa hata kutembea huwezi hapo.
Baadaye kidogo.
Vipi baba, anaendelea? Baba, Baba.
kama unavyoona.
Baba. Oh, baba mkubwa.
Vipi hali yako baba?
Naumwa sana. Naumwa sana baba. Baba. Sikia joto.
Jamani.
Nivue koti.
Kama unavyoona hali ya baba sio nzuri.
Nivue koti.
Hivi tufanyie haraka basi hata kumfikisha kwenye kituo cha afya kilicho jirani.
Mshike, mshike
Baba mkubwa, kwa hiyo toa maamuzi tufanye kazi.
Wanangu, mpo? Nilaze hapa hapa, nilaze. Bwana watoto la kweli. Naumwa baba yenu.
Baba, tungeenda hospitali basi.
Pole sana.
Baba naumwa.
Pole sana. Tunaona.
Baba.
Baba.
Baba, baba mdogo.
Umeshakula?
Bado.
Hapo unatamani kula nini sasa?
Baba. Kuku au vitu mayai
Kamchukulia pale
na chapati kama chapati ya vitumbua kama vipo.
Basi sawa, ndio nenda pale mezani kuna shughuli tatu. Kachukua hiyo, nenda kamuongezea mahitaji ambayo anahitaji kazi.
Baba.
Sasa narudi sasa hivi baba.
Baba wai.
Baba, pole sana.
Naumwa baba.
Lakini na imani Mungu atakusaidia.
Bora basi nikachukue ndoo nikakuchotea maji ili ujiandae twende hospitali, maana hali aliyokuwa nayo sasa hivi sio nzuri.
Nioge?
Eh.
Kuza mali. Anaenda huko nani?
Nani Kivumbi bwana anaenda kuchukua maji.
Kivumbi. Anayebaki hapa nani?
Mimi mwana mkubwa Zelaya baba.
Baba.
Naam baba.
Mimi naumwa.
Kweli mwenyewe naona. Hali yako sio nzuri baba, lakini tuna imani tu utapona.
Naumwa. Naumwa. Sawa.
Sawa baba.
Asante. Baba, ushaondoka dogo zako?
Washaenda baba.
Na neno moja hapa. Kwambie.
Sawa baba.
Bwana, babako naumwa.
Kweli kabisa.
Ngoja polisi na bana.
Pole pole baba.
Bana sana.
Pole baba.
Najua kidogo kichwa
Amka. Hapa hatuna baba.
Baba, nipe mkono kidogo.
Baba.
Baba,
Naam baba.
nilisema nakupa siri.
Ni kweli.
Sasa nisikilize. Nisikilize mwanangu.
Baba, usijali na kusikiliza kwa umakini.
Ila uwe na siri, usiwaambie wadogo zako.
Haina shida baba.
Maana nilisema siri zangu najua wewe mkubwa sasa.
Baba, hilo halina shida, ondoa shaka kabisa.
Sawa. Pale shimoni
Ndio.
kuna vitu vipo pale. Kwanza nenda ndani haraka urudi kwenye begi yangu ile nyeusi, mfuko wa nje kuna bakora niletee sasa hivi, sawa?
Sawa baba.
Ushakuwa mwanangu, mara moja unaenda. Nauma. Nauma mimi. Napona kweli mimi ugonjwa huu? Napona kweli?
Baba, nimerudi.
Baba,
Fimbo yenyewe ndio hii.
niweke tena huku kichwani.
Ah, kichwani.
Iko wapi?
Baba, fimbo ni hapa.
Aya. Mwanangu, nakukabidhi wewe fimbo hii.
Naam baba, nakusikiliza.
Shika mwanangu. Hii fimbo utaenda pale kwenye shimo lile mnalosema lina maana gani? Pale shimoni mlikokuwa mnasema kuna nini, nilikuwa nataka nikupe siri. Pale kuna watu na wafuga pale.
Watu baba?
Baba, watu watakusaidia mwanangu, watakusaidia. Hizi mali zote, hizi mali zangu mnaishi kwa raha, nyumba, makarafu hayo, maduka yale yote kwa ajili ya pale shimoni. Usipafanyie masiala mwanangu, sawa?
Ah, sawa baba. Usijali.
Baba, ukienda ukitaka kuwaona unanyanyua upande, unaanza kulia, shika kulia, nyanyua mkono juu, unanyanyua juu, unasema mwabala aino fimbo yangu ya kualamsila fijakati wangu. Ukisema hivyo alafu unasema nimekuja kuwapa taarifa. Sasa hao taarifa unaotaka wewe uwatume nini? Sawa?
Sawa sawa baba.
Hebu rudia kidogo nikusikilize. Rudia.
Mwabala. Aino fimbo ya nilamsilaga kijakazi wangu. Akonika kuwena taarifa.
Hapo aho lero ihano lo kolonga isangano yuba mauwenge lero mwanangu.
Kwa hiyo baba, ina maana kwamba nikisema nataka mwende mkanilimie leo, ndio hivyo wanaenda.
Unapiga sasa. Pa wanatoka.
Wakitoka naenda nao.
Wakitoka sasa unaenda nao kuwapa hiyo kazi.
Basi baba, nataka nikwambie.
Ukirudi wanaingia tena, ukipiga wanapotea. Mtu ati.
Sawa baba, kwanza niseme pole sana, lakini methali umenikabidhi hichi kijiti. Amini mimi mwanao nitakitendea kazi kama jinsi wewe ulivyokuwa unakifanyia kazi baba.
Baba, malizi ukifanya masiala mtaumbuka zinateketea zote.
Naam. Hapana baba, ondoa shaka.
Ndio wasimamizi wako.
Hizi mali nitazisimamia ipasavyo kama jinsi ambavyo wewe ulikuwa unazisimamia baba. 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 Baba.
Baba. Baba.
Baba.
Baba. Baba.
Baba.
Baba. Baba ametoka.
Baba.
Mdogo
Baba. Baba.
Shukrani ndugu yetu. Baba ametoka duniani. Baba.
Mume wangu, pole, nyamaza mume wangu.
Mke wangu.
Nyamaza mume wangu.
Roho inaniuma.
Nyamaza mume wangu. Mume wangu, basi nyamaza mume wangu. Nyamaza jamani. Nyamaza. Maisha tu haya. Nyamaza. Basi. Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Kwa tusaidiaje kuhusu kaka yetu?
Kaka. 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 Nyanyuka. Nyanyuka kaka. Nyanyuka. Uko sawa?
Kuna kitu gani? Mbona kama sielewi? Kuna kitu gani ndugu zangu?
Ngoja.
Kidogo. Simba. Ah, Simba. Simba. Ah. Simba. Ah. Simba.
Nisameheni sana ndugu zangu. Nisameheni sana ndugu zangu. Huo ndio ukweli wote nadhani mshaufahamu kuhusu shimo. Wadogo zangu, naomba mnisamehe sana. Sana ndugu zangu.
Dada, asante sana.